Mkuu, hayupo, hayupo, na sijui katokea kwenda wapi, maana njia ni hii hii moja ya kutokea hapa, na kule kuna ukuta mrefu kabisa, hakuna hata njia nyingine ya kupita. Nashangaa nimemkuta hayupo.
Kuja wewe, haina haja kushangaa. Hiki ni chumba chetu cha siri. Huwaga tunakuja humu kufanya mazungumzo ambaye hatutaki mchawi mwenzetu yoyote ayasikie, kwa maana awe hata na nguvu za aina gani, hauwezi kutrack mazungumzo yetu yanayoongeleka humu, kwa sababu hiki chumba tumekiwekea uchawi mkubwa sana. Sasa nisikilize, mimi nishajua Pengo wapi alipo na aliyomchukua namjua, ni yule mzee ambaye alikuwa ananiambia alikuja kwako na akakuonya, ndo amemuiba. Sasa kakuwa yeye kamuiba, inabidi na sisi tumuibe kutoka kwake kwa mara nyingine, ili tuendelee na mchakato wetu wa kumfanya msukule, na inabidi hili zoezi tulifanye leo leo saa hii, kabla yule mzee hajaanza kumfanyia madawa na kumrudisha akili zake ambazo sisi tulianza kuzivuruga.
Mtoto, inga.
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Hiyo, hiyo, hiyo. Zote. Safi. Jina lako nani?
Naitwa Pengo.
Pengo nani?
Pengo Kichogo.
Safi sana. Dawa zimefanya kazi. Unakumbuka nilikuonyesha chumba chako cha kulala? Ni kipi?
Kila pale.
Safi. Sasa unisikie. Nisikize kwa makini. Najua wewe ni mtundu unapenda kucheza. Na mimi sikuzuii kucheza. Ila kwa sababu nakupenda, sitaki upate matatizo. Iko hivi, hutakiwi kutoka nje. Unasikia Pengo? Yaani pale nje usitoke na kwenye chumba chako usitoke. Huduma zote utazipata huko huko ndani kwenye chumba chako. Chakula, kuoga, kwenye choo changu cha chumbani kwangu, sawa? Usitoke nje. Yaani ukae ndani muda wote. Unanisikia? Unajua kama usitoke nje? Hapo nje pana mbwa mkali. Mkali sana. Kashaua watoto hawa na wewe ukitoka atakuua. Unanisikia? Na ndio maana kwamba usitoke nje.
Mimi sijui hata huyu mzee anatafuta nini, maana ni kama mtu nilishawahi kumkosea vile, hali ya kuwa mimi simjui, yaani sielewi hata mzee anachonitafuta mimi ni kitu gani. Anataka kunivurugia mambo yangu ambayo mimi nilikuwa nishapanga nitoe sadaka yangu kwa nyinyi wakuu wangu, afu yeye anakuja kunivurugia mambo yangu. Mimi sijui hata sielewi kabisa, ni hata si nianzie wapi.
Ndio nilikuwa naendelea kukupa maelekezo. Kuna unga mchele nitakupa, na inabidi uende kwa yule mzee ukaupulize, ila inatakiwa uwe makini sana ili yule mzee asikukamate wala usionekane na mtu yoyote. Sijui umenielewa? Hivyo basi utaupuliza huo unga nje ya nyumba ya yule mzee na ndani kupitia madirisha, na ukifanikiwa kupuliza huo unga, Pengo atatoka nje, na akishatoka nje tutamkamata na tutakuwa tumetimiza azma yetu.
Mkuu, lakini hii kazi ungeenda kuifanya wewe, sababu mimi ni mchanga sana na hii kazi, bado sijawa mzoefu. Sasa unavyonituma mimi, inawezekana nikakosea hata masharti. Si bora ungeenda wewe mkuu.
Utakusanya masharti eh? Maana ni kitu kidogo tu, unaenda unapuliza, ushapuliza Pengo anatoka nje, na akishatoka utamzugazuga pale, utamleta mbali, afu mimi nitakuja kumkamata. Yaani ningekuwa na muda ningeenda, sema tu sina muda. Nafikiri mwana mzee simuogopi. Yaani ningekuwa na muda ningeenda mwenyewe, afu ngona nitachofanya. Sema ndio hivyo, usipende usiogope.
Abe baba.
Ona, huyu mtoto hapa anaitwa Pengo, Pengo Kichogo, ni mdogo wako. Na kwa kifupi namsaidia kama nilivyokusaidia wewe. Tutakuwa naye hapa kwa muda usiojulikana. Lakini msaada niliompa tofauti na au matatizo alionayo tofauti na ya kwako. Tofauti yake ni kwamba Dona yuko huru, lakini yeye huyu Pengo hayuko huru.
Hivyo basi, wewe kama dada yake utahakikisha hapa huyu mtoto hapa ndani hatoki, yaani kwenye chumba chake asitoke. Huduma zote anazozihitaji zote, iwe ni kuoga, kula, yaani huduma yote apelekewe chumbani kwake, isiwepo hata moja kutoka nje. Na kama pia kuja kuoga au kujisaidia, atatumia choo changu cha ndani, lakini zingine, huduma zingine zote chumbani kwake, hatakiwi kutoka nje. Ila kumbuka, ni siri yetu sisi watu watatu tu, asiwepo mtu mwingine yeyote kujua kama kuna uwepo wa Pengo katika mji huu. Nafikiri umenielewa.
Sana
Pengo, nenda kwenye chumba chako kalale.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh Kipesile, naleta maabara.
Yes, welcome back. Tunakwenda kuitazama kwa safari nyingine Kipesile, na hii ikiwa ni episode ya 10 kupitia Movie in Swahili. Basi kama hujasubscribe channel yangu, basi bonyeza subscribe na bonyeza kikengele ili unapata update ambazo zinatoka kupitia Movie in Swahili. Hii ni episode ya 10, tunakwenda kutazama highlight, nini ambacho kimetokea kati ya Babuda na Kipesile. Je, uhai wa Pengo utazidi kuwepo ama Kipesile atafanya harakati za kumwondoa uhai huyo mtoto Pengo? Basi hili nakuachia jukumu la kwenda kuitazama episodi hii ikiwa ni ya 10 kupitia Movie in Swahili. Asante na nakutakia utazamaji mwema.
Bado tunakusogezea burudani popote pale ulipo, na hii ndiyo Movie in Swahili na Kipesile ndiyo series ambayo tunakwenda kuitazama. Mambo yamezidi kuwa mabaya kwa Kipesile baada ya mzee Babuda kumuiba Pengo na kumtoloshea nyumbani kwake. Alichokifanya cha kwanza mzee Babuda ni kumrudishia kumbukumbu zake huyu mtoto Pengo, kwa sababu lengo la Kipesile na mama yake alilijua mapema ni kumtoa kafara mtoto huyu. Tukirudi kwa Kipesile na Mama Jabili, wanashituka na kugundua kuwa Pengo hayupo. Kwa machale alionayo Kipesile, aligundua moja kwa moja aliyemchukua Pengo ni mzee Babuda. Kipesile na Mama Jabili walifanya kikao cha dharura kwenye chumba chao cha siri cha kichawi na kuanza plani nzima ya kumuiba tena Pengo mikononi mwa mzee Babuda. Majukumu yote alipewa Mama Jabili, lakini Mama Jabili alionekana kuogopa, akahoji kwa nini hili swala usilifanye wewe mkuu, kwa sababu mimi bado mgeni kwenye swala la uchawi, aliongea Mama Jabili. Lakini Kipesile alimgomea, akasema utafanya wewe kwa sababu mimi sina muda, nimebanana sana na kazi. Kipesile alikwepa jukumu hilo kwa sababu anajua mziki mzima wa mzee Babuda. Basi Mama Jabili alipewa unga wa kichawi akaupulize nyumbani kwa mzee Babuda ili mradi Pengo atoke nje. Lakini tayari mzee Babuda alikuwa ameshashitukia mchezo mzima na yeye alikuwa amejipanga tayari, ameshatoa angalizo kwa binti yake anayeishi naye pale Dona kwamba Pengo aruhusiwi kutoka nje hata kidogo, kama huduma za msingi zote basi apatiwe humu humu ndani, kama ni kuoga na chooni basi atumie choo changu cha ndani. Basi vita ya kichawi vikaanza. Tumemwona Mama Jabili kashafika kwa mzee Buda na tayari anapuliza unga kuzunguka nyumba nzima ya mzee Babuda. Lakini maskini ya Mungu, bila kujua kumbe Dona anamuona. Je, nini kitatokea? Basi cheki next episode kesho saa 10 hapa hapa Swahili Movie. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante na kwaheri.